Na Rais William Ruto amewashtumu wanaopinga mpango wa NYOTA na kuwataka kuonyesha rekodi yao ya maendeleo. Alizungumza katika ziara yake eneo la Nyeri alikozindua mipango ya uwezeshaji wa vijana. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak na taarifa hii kwa kina.
Rais William Ruto leo aliendeleza ziara yake ya maendeleo katika kaunti ya Nyeri, akitetea vikali mpango wa uwezeshaji wa NYOTA unaolenga kuwainua vijana kiuchumi. Akizungumza mbele ya wakazi, rais aliwakemea wanasiasa wanaokosoa mpango huo kwa kile alichokitaja kuwa siasa ambazo hazina tija.
We must not politicize everything. Naona mjamaa mwingine hapo ule wa 40 years anasema, oh, mbona president ameenda kupatia vijana 22,000 sijui 50,000, hiyo ni kuhonga watu. Mimi nataka nimuulize my friend, sasa wewe na unasema ati hiyo sijui 20,000 sijui 50,000 itasaidia vijana na nini?
Rais Ruto amepuuzilia mbali mchango wa wakosoaji hao katika uwezeshaji wa vijana, akisisitiza kuwa NYOTA ni mpango wa kitaifa unaolenga kusaidia vijana kuanzisha na kukuza biashara ndogo ndogo.
Sasa nataka nimuulize jamaa wa 40 years, wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years?
Aidha, Rais Ruto pia amesema kuwa shilingi 50,000 ambazo zinatolewa kupitia mpango huo tayari zimeleta matumaini mapya kwa maelfu ya vijana nchini.
Wewe ambaye unadharau 50,000 kwa sababu ya siasa duni na huna mpango for, na kama ulikuwa na mpango better than this one and you have not implemented for 40 years, how long is it going to take you to implement anything?
Kiongozi wa taifa amesisitiza kuwa serikali yake itaendelea kutekeleza ajenda ya maendeleo ya chini kwenda juu bila kuyumbishwa na kelele za kisiasa. Badala yake, amewahimiza vijana kutumia fedha hizo kwa nidhamu na ubunifu ili kujijengea mustakabali bora wa maisha. Viongozi wa eneo hilo waliunga mkono mpango wa NYOTA wakisema umefungua fursa za ajira na kujitegemea.
Don't feel discouraged by those who are telling you that 22,000 shillings will not make you industrialists. Show them by action that indeed the future of our country is in your hands.
Ziara hiyo ya Rais William Ruto ni sehemu ya juhudi za serikali kuimarisha uchumi unaoongozwa na vijana. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.